Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Zuberi Ali Maulidi amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuombea dua wale wote waliojitolea kutengeneza msikiti pamoja na waliotoa sadaka zao hadi kukamilika kwa msikiti huo. Amesema hayo akiwa mgeni rasmi wakati akifungua Masjidi Toba huko Mitakawani, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, sambamba na kupanda mnazi kama kumbukumbu ya ufunguzi wa msikiti huo.
Ningeomba tu isomwe dua kuwaombea wote walioshiriki tokea waliotoa hichi kiwanja, walioruhusu kinunuliwe kama kiliuzwa, mpaka tukafika hapa tulipo, mpaka mafundi waliosimamia kuweka kazi zao humu. Basi ningewaomba mashehe wetu wasome dua kuwaombea watu wote hawa kheri, na awazidishie wale wote ambao walitoa chao, basi awazidishie maradufu katika kile walichopunguza katika kusimamisha na kujenga huu msikiti.
Mapema akitoa nasaha, mjumbe wa Baraza la Maulama Maalim Muhidini Siasa amesema ni vyema waumini hao kukamilisha mambo madogo madogo yaliyobaki na kuweza kuutunza msikiti huo.
Yule sahaba alioingia katabawala msikitini, yule alikuwa hatambui. Maswahaba wakataka kumpiga, Mtume akamwambia hapana, dauhu wariku, mwacheni na miminizieni dhanuban min almai, dola maji. Yule sahaba alikuwa hatambui, kwa maana hiyo tena yeye ikabidi aondoke. Maswahaba wakaambiwa wasafishe, na yeye kwa sababu ya hikma ya busara Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi masha Allah, kule aliporejea akamsifu sana, sijapata kumuona mwalimu aliyokuwa bora zaidi kuliko Mtume Muhammad. Na kwa maana hiyo walislimu 80 watu kupitia mkono wake kwa sababu ya heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ninachokiomba, mfadhili ashajenga kwa kiasi cha alichojenga, hata mlango wa nakshi design milango ya milioni milioni ile. Sasa kuna vitu vingine vidogo vidogo vyetu sisi vya kufanya.
Risala Muhammad Mzee Shwari amesema lengo na dhumuni la kutengenezwa msikiti huo ni kuimarisha ibada ya swala za jamaa pamoja na kutoa taaluma ya dini ya Kiislamu kwa waumini wa kike na wa kiume.
Lengo la kujengwa msikiti huo ni kuimarisha ibada ya swala za jamaa na kutoa taaluma ya dini ya Kiislamu kwa wazee, wanaume na wanawake, vijana na watoto.
Siku chache zimebaki kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wajibu wa kila muumini kujiandaa na ibada na kutarajia malipo mema kutoka kwa Mola wake. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Abdalla Kopsi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.